Ya mwezi huu wa 11.
Na mimi niwaombe sana Watanzania na wananchi wa mkoa wa Tanga, tujitokeze. Tujitokeze tangu mwanzo wa mashindano, tujitokeze tarehe 20 ya mwezi Novemba, siku ya ufunguzi, ambako tunatarajia mgeni rasmi atakuwa makamu wa rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tujitokeze siku zote za michezo, hatimaye tarehe 28 siku ya ufungaji. Kwa hiyo niwakaribishe tena kwenye mkoa wetu wa Tanga. Niwashukuru sana kwa kuamua kuja mkoa wetu. Nataka nirudie tena kuhakikisheni ushirikiano wetu. Mkikwama jambo lolote msisite. Nyinyi sasa mko kwenye himaya ya mkoa wa Tanga. Sana mwenyekiti, umesema jambo la mamluki. Kwenye mchezo kuna staili nyingi sana ya watu kupata ushindi. Wako wanaosisimua misuli, kwa hiyo wanatumia dawa, vitu vya ziada. Yaani kila wenyewe mkipambana nyie yeye hachoki. Sasa mnaanza kufikiria hii ni kamati ya ufundi au kuna kitu cha ziada. Sasa niombe sana wale wanatumia vitendea kazi vya kuongeza nguvu, lakini pia wanaoingiza wachezaji ambao sio watumishi wa taasisi husika, tusijiingize kwenye matatizo. Hii michezo ni michezo inayoleta heshima. Ukishinda kwa haki na wewe unafeel kwamba kwa kweli tumefanya kazi ya ziada. Kwa hiyo tujiamini. Tujiamini. Tukijiamini kazi yetu inakuwa nyepesi. Hakuna sababu ya kutumia wachezaji ambao sio kutoka kwenye taasisi yako au kutumia vitu vya ziada vya kuongeza nguvu ili uweze kupata ushindi. Vyombo vya dola vipo, si tu kwamba vitamuhusu yule ambaye aliingizwa kucheza au alitumia vitu vya kusisimua, lakini pia hata viongozi, kwa sababu walikuwa wanajua nani wanayemuingiza kwenye yale mashindano. Kwa hiyo tusijiingize kwenye huo mchezo. Na mimi najua watumishi wa umma na sekta binafsi ni watu waadilifu. Sitarajii kwamba michezo iliyokuwa inafanyika Tanga kuna watu waliingia wasiotakiwa na hatimaye taasisi X iliweza kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo tuji distance na hilo. Lakini kama ni matumizi ya kamati za ufundi na ruhusu. Kama ni kamati za ufundi zile, hizo hamna shida. Wanaotaka kamati za ufundi, wanaotaka kwenda misikitini, wanaotaka kwenda makanisani, hapa ndio kila kitu hapa Tanga. Kamati za ufundi zipo, tuna viongozi wa dini, mashehe wapo, wachungaji, mapadri, maaskofu. Kwa hiyo kama timu yako ukiona inahitaji kuombewa, unaamua unaenda kwenye dhehebu gani kwa ajili ya kupata huo msaada. Kwa hiyo niwakaribisheni sana ndugu zangu.